Alafu wakati huo huo na migogoro itapungua na mji wetu, nchi yetu itakuwa imepangwa kwa minajili ya utaalamu unavyohitaji. Ukweli wa mambo ni kwamba ili kuwa na ardhi iliyopimwa tunahitaji vitu viwili vikubwa. Kwanza tunatakiwa tuwe na wataalamu waliobobea, waliosoma na kuqualify kwa ajili ya upimaji. Hilo ni swala la kwanza. Na swala la pili, kunatakiwa viwe na vifaa. Na upande huu wa upande wa wataalamu, nchi yetu kwa kweli imejitahidi sana. Tuna vyuo karibu 7 ambavyo vinafundisha wapimaji ardhi. Na kama tuna vyuo 7, je, upande wa vifaa ukoje? Drone ni teknolojia ya kisasa ambayo inaweza ikapiga picha katika maeneo, na kwa sasa hivi jinsi tunavyoendelea na mambo ya urasimishaji, hii drone inaweza kusaidia sana katika kuharakisha mambo ya urasimishaji, kwa sababu kwa kutumia drone inapiga picha. Ikipiga picha, picha hizo unakuja unafanya process, alafu unaiona hali halisi ya majengo na hali halisi iliyokaa katika maeneo ambayo umepiga picha. Kwa hiyo planners wanapata kazi rahisi sana kufanya planning yao wakiwa picha wanayo kwenye meza. Kwa hiyo hii inarahisisha sana mambo yetu ya urasimishaji pamoja na mambo mengine ya construction na vitu kama hivyo. Kwa hiyo drone ni teknolojia mpya ambayo inasaidia kupiga picha za anga. Na imani kabisa kama tukipata fursa ya kuwa supported na serikali yetu, maana yake ni kwamba kila kipande cha ardhi cha nchi ndani ya miaka 5 10 ijayo kitakuwa kimepimwa na serikali itakuwa inapata kodi yake ambayo ndio kipato, alafu wakati huo huo na migogoro itapungua na mji wetu, nchi yetu itakuwa imepangwa kwa minajili ya utaalamu unavyohitaji.